Kwenye gazeti la Nipashe amenukuliwa akisema kwamba anazifahamu timu ambazo zitakwenda kuchukua ubingwa msimu huu. Anazifahamu. Hivi kwa mtazamo wako unahisi msimu huu nani anaweza kuwa bingwa?
Sawa, ziko kama tatu hivi. Ziko kama mbili hivi. Ambao ni Yanga Afrika, Singida na Azam.
Mbona umeitoa Simba?
Hana uwezo hata nafasi ya tatu ashiki.
We Pierre Nkurunziza bwana, watakupiga mashabiki wa Simba Pierre.
Hata nafasi ya tatu ashiki.
Kaka, hata nafasi ya tatu haushiki.
Kwanza yeye timu gani tufahamiane.
Eti anataka kufahamu wewe timu gani?
Sasa nishamwambia hata Simba nafasi ya tatu ashiki, ya hajiulizi.
Wewe sema wewe timu gani?
Yaani unaona picha ya samaki unasema hii sio samaki.
Unaona picha samaki kaka, unauliza hii ni nini?
Mimi na vigezo vya kuongea, yeye vigezo vya kuongea navyo.
Si umeona kama wewe hapo? Yaani wewe hatukuulizi, wewe ni Simba lialia.
Yeye ana vigezo sasa hivi. Vigezo anavyo yeye. Cha kwanza.
Cha kwanza mimi nishakuona na jezi dari.
Cha kwanza cha kuongea mpaka kwenye hii mic hapa unapokuja kuongea na mshabiki mkubwa kama mimi.
Nimekuambia Simba nafasi ya tatu ashiki.
Eti bwana wewe ni kweli Simba haushiki nafasi ya tatu unavyoiona Simba yako hii?
Yaani kwa maana hiyo kageuza upande wa pili Yanga nafasi ya tatu au ya nne ndo nakushika kule.
Bwana mimi ni mwananchi. Unajua bwana, unajua hata shuleni wako watoto 73 wanafaulu wawili. Misamiati mikubwa sana. Mimi ni mwananchi. Kwa hiyo msamiati wake labda unampa shida.
Sasa kama yeye ni mwananchi, sisi wenye nchi.
Umesikia sasa kunaongea na wenye nchi. Wewe si mwananchi?
Mwenye nchi si anatawala anatoka. Wananchi hawatoki.
Wananchi.
Wananchi hawatoki bwana.
Sawa, lakini sasa hata kama hivyo, lakini kitu kikubwa kama ambacho kiko kwenye ardhi yetu si ya Tanzania, ambayo timu ambayo imebeba legacy ya Tanzania na ambaye kwenye mashindano ya Afrika inaogopeka ni Simba Sport Club.
Unakiri hilo Pierre Nkurunziza?
Ilishika sawa, ilishika nafasi ya sita. Ilishika nafasi ya sita.
Bwana, hebu nani? Mzee unasemaje mzee wangu?
Hebu jaribu kumwelimisha huyu.
Njoo kwanza. Wewe ni Simba wewe? Wakuone pale bwana, wakuone dunia ikuone pale.
Iko hivi. Hawa huyu hapa silete ubishani kwa huyu. Kwa sababu aongee mpira, asiongee ushabiki. Yaani mwenye sifa mpe sifa yake.
Ambaye ni nani sasa hapo?
Akakubali jana.
Sijakuelewa.
Simba mpe sifa yake kwamba huyu katupeperushia bendera kwa muda mrefu.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi sina timu.
Una timu. Basi angalia pale watu wakuone bwana. Mzee wangu hapa bwana hana timu. Una timu mzee wewe.
Mimi timu yangu ni Yesu.
Lakini unaongea uhalisia.
Ndio maana nasema mpe sifa yule ambaye kama wewe hapo mwandishi, lazima tukupe sifa yako kwamba mwandishi unastahili sifa kwa sababu umekuja kufanya kazi ambayo ndo inatakiwa uifanye. Kwa hiyo tunakupa sifa.
Kwa hiyo mzee, Simba na Yanga ambaye anastahili sifa ni nani?
Ni Simba.
Pierre Nkurunziza. Vipi? Una la kusema?
Hamna kitu.
Unajua kuna kitu kimoja sisi watu tunajisahau.
Hamna kitu.
Kwa mfano huyu anajiita Pierre, unaona? Ili sio jina lake. Kwa hiyo hata mtu akitoka huko anaweza akaja akamchukulia hatua akampeleka sehemu. Sio majina atakayoyataja. Akikutolea kitambulisho hapo alipo cha kwake kina jina la Pierre. Kina jina la kwake la kuzaliwa. Kwa hiyo
Unasema?
Naitwa Peter.
Anaitwa Peter.
Kirefu. Unajua msamiati ni unawazungua sana Watanzania.
yeye, mimi hapa naitwa Sunday John. Sawa. Yeye anaitwa Peter nani?
Wewe Peter nani?
Hilo ni jina Pierre, yani jina la kimichezo.
Yaani la kimichezo.
Hatutaki jina la kimichezo. Wewe mwandishi asiige jina la mtu, unasikia?
Asige jina la mtu.
Anataka jina langu kamili.
Anataka jina lako kama hebu
Mimi naitwa Peter Kisai.
Peter Kisai.
Ndio neno ambalo litakiwa kuambie kwamba mimi naitwa Peter Kisai na ni shabiki wa Yanga, na shabiki wa Yanga alialia, naongelea hiki na hiki na hiki na hiki.
Umeelewa hapo? Si, anapiga AKA.
Ndicho kilicho. Sasa hiki hizo zingine hazifai kwenye jamii saa hizi. Kuna uwezo ukawa unatafutwa Pierre uliyejibandika jina unakamatwa. Kinachotokea ni nini? Si ni hasara?
Utakamatwa Pierre wewe.
Hamna. Sisi sheria za Tanzania tunazijua.
Hapa tunabishana kwa hoja.
Yeye hazijui.
Watu wa Simba ni watu wa kubishana kwa hoja.
Hazijui.
Unasema watu
Sisi watu wa Simba tunabishana kwa hoja, hatutaki mtu akuje kupiga piga kelele. Sawa eh? Tunaongea vitu vyenye pointi. Yaani wewe unapokuja kuongea sasa hivi nimekuambia tutambuane. Mimi sawa, mimi ni mshabiki wa Simba, nishakubali na jezi nimevaa. Wewe nionyeshe kitambulisho cha Yanga au hata jezi kidogo. Wewe uone kabisa unaihujumu klabu yako.
Mimi nishakwambia
unahujumu Yanga, unasikia huko?
sio kila muda uvae jezi.
Sasa unajitaja kama mshabiki wa Yanga wewe.
Kwa hiyo unataka nitembee na bango?
Mimi mbona najiamini?
Mbona anajiamini ameshinda na Mashujaa au kwa sababu umefungwa na Azam?
Mimi ni mwanamichezo. Nimekubali kufungwa.
Badilika tena mwanamichezo tena.
Nimekubali kufungwa.